Naibu Rais Kithure Kindiki amesema mchakato wa ujenzi wa bomba la kusafisha mafuta Kaunti ya Lamu umeshika kasi huku mjadala wa kubaini upatikanaji wa ardhi kutakapojengwa bomba hilo ukiendelea. Katika kikao na mawaziri, makatibu na wakuu wa idara zinazohusika na ujenzi huo, Kindiki aliyarai mataifa jirani katika ukanda wa Afrika Mashariki kushirikiana na kuafikiana na mwekezaji Aliko Dangote ili ujenzi wa bomba hilo ung'oe nanga na kukamilika katika muda mfupi. Mradi huo unatarajiwa kufungua nafasi za ajira kwa vijana, kukuza uchumi na kutoa suluhu ya changamoto zinazoathiri bei, upatikanaji na usafirishaji wa mafuta.
Places that have been suggested as a possible location for this project. And at the moment we are having feasibility activities to determine the feasibility of possible location of this oil refinery, and that is work in progress. It's a lot of work involving technical work, geological, geospatial and other scientific aspects around port development and refinery development, petrochemical issues. So there are many moving parts which we are handling and trying to align. So we are hoping that the feasibility work will end quickly, and we are hoping that there will be buy-in of all stakeholders so that we can have this project to create jobs, to create a petrochemical hub for our region, to cushion our economies from oil price spikes, and also to help our industrialization agenda as Africa and as the region.